Karibu mtazamaji wa TR4 Media katika kukupa habari mbalimbali duniani kote. Jina langu Aisha Salum. Vatican imemkatalia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kuonana na Papa Francis, ambapo kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ameeleza kuwa hawapokei wanasiasa wakati wa kipindi cha uchaguzi. Hatua hiyo inaongeza hali ya mzozo wa kidiplomasia baada ya kauli ya Bwana Pompeo kuhusu China na kanisa Katoliki. Vatican ilimshutumu Pompeo kuwa anajaribu kutumia suala hilo kuwavutia wapiga kura wa uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba nchini Marekani. Katika makala ya mwanzoni mwa mwezi Septemba, Bwana Pompeo alisema kanisa Katoliki linapoteza mamlaka yake ya kinidhamu kwa kufanya makubaliano mapya na China kuhusu uteuzi wa maaskofu. Donald Trump anapata uungwaji mkono kutoka kwa mashirika ya kidini pamoja na wapiga kura wa Kikatoliki ambao wengine wanadhani Papa Francis ni mtu mwenye uhuru sana, ambapo makundi ya haki za binadamu yanasema kuwa Wakatoliki wengi nchini China wanateswa kwa kuahidi utii kwa Papa badala ya chama rasmi cha Wakatoliki nchini China. Pamoja na hayo, mnamo mwaka 2018 Vatican ilifanya makubaliano na China kuwa na maoni juu ya uteuzi wa maaskofu wa China. Wakati huo Papa Francis alisema kuwa alikuwa na matumaini kuwa mpango huo utaruhusu vidonda vya zamani kupona na kuleta umoja kamili wa Kikatoliki nchini China. Makubaliano hayo yanatarajiwa kufanywa upya mwezi ujao kukiwa na upinzani kutoka kwa Wakatoliki wengine pamoja na Wamarekani. Katika hotuba yake Jumatano huko Roma, Bwana Pompeo alitaka Vatican kutetea uhuru wa kidini nchini China, akisema hakuna mahali popote palipo na uhuru wa kidini unaoshambuliwa zaidi ya China. Wanadiplomasia wa juu wa Vatican, waziri wa mambo ya nje Kardinali Pietro Parolin na waziri wa mambo ya kigeni Askofu Mkuu Paul, amesema Papa Francis hatampokea Bwana Pompeo. Aliweka wazi kabisa kuwa wanasiasa hawatapokelewa katika kipindi cha uchaguzi. Hii ndiyo sababu ambapo Kardinali Parolin alisema kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Wanasiasa wawili pia wamegusia ukosoaji wa hadharani wa Bwana Pompeo dhidi ya Papa kama jambo la kushtusha. Na Askofu Mkuu Gallagher amesema kuwa masuala ya mjadala yanapaswa kuzungumzwa faragha. Kardinali Parolin pia amesema inawezekana kauli ya Pompeo imelenga kuwahamasisha Wakatoliki kumuunga mkono Trump katika kura za Novemba. Na tukielekea huko Afrika Kusini yafungua mipaka kwa nchi za Afrika. Afrika Kusini imefungua mipaka yake kwa usafiri kutoka nchi za Afrika, lakini imedumisha vikwazo dhidi ya nchi ambazo zina viwango vya juu vya maambukizi ya korona, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Marekani na Urusi. Nchi hiyo ilifunga mipaka yake mwezi Machi mwaka huu katika juhudi za kuzuia kwa kuenea kwa virusi vya ugonjwa wa korona, ambapo kuanzia leo Alhamisi Oktoba, Afrika Kusini itafungua baadhi ya mipaka yake ya ardhini, viwanja vyake vikuu vya ndege Cape Town, Durban na Johannesburg. Waziri wa mambo ya nje Naledi Pandor amesema wasafiri wote watakaowasili watalazimika kuonesha cheti cha kuthibitisha wamefanyiwa vipimo vya COVID-19 kutoka nchi zao na pia watafanyiwa ukaguzi watakapofika nchini humo. Nchi ambazo viwango vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo vipo juu kuliko Afrika Kusini hawataruhusiwa kuzuru nchi hiyo kwa shughuli za utalii. Jina langu Aisha Salum, endelea kutufuatilia TR4 Media kwa habari zingine.